ALLY Kamwe ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya. Anasema, nimeona taarifa kuwa imeamuliwa Rasta arudi kwenye timu yake ya halmashauri, bilioni 7 wameangukia pua. Huu unakuwa usajili wa pili wa mchongo uliofanywa na bilioni 7 kwenye dirisha hili kubwa. Ilianza kwa yule beki kutoka Tanga, wakamtambulisha kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku hajaonekana. Timu imeanza kambi ya msimu mpaka imemaliza, kijana hayupo. Rasta naye wakafanya uhuni mwingine, klabu ikaingia gharama za tiketi ya safari, kambi na pengine hata mshahara na hela za posho baadhi washampa. Leo mamlaka zimeamua sio mchezaji wao. Bado kuna kesi ya yule kiungo wa Singida, wenyewe wanaendelea kudanganya kuwa ni mgonjwa, lakini ukweli ni kuwa hawajui hatima yake. Yote haya ni uthibitisho mwingine kuwa ile bilioni 7 ya Mudi itatafunwa kihuni mno, na hiki kilichotokea kwa Rasta ni funzo kubwa kwa wote wanaoamini kwenye uhuni, ujanja ujanja na usela. Football ya kisasa haitaki kona kona. Hivi unakwendaje kuiba mchezaji wa watu bila kufuata taratibu? Mambo ya kizamani mno haya. Haya, kasharudishwa kwenye timu yake. Wataanza sasa kukimbizana kusajili mtu mpya asiyekuwa na maandalizi, au ndio wataongeza milioni 200 wanayotaka halmashauri? Ukijumlisha na striker wa goli moja anayekuja na hiyo 200, bila shaka watafunga hesabu na bilioni 8 na sio bilioni 7 tena. Anyway, haya ni husu mashabiki wanaoburuzwa na wanaoburuzwa wote ni makolo, ameandika ALLY Kamwe ambaye ni ofisa wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, langu jina Ali Mshana. Bye bye.